Huyo mzee alimcrack mtoto, na kwa sababu alikuwa na huyo mzee alikuwa na kidonda hapa hivi hadi waleo ako na kidonda, na ilikuwa inatoa saa yote usaha na damu. Mtoto aliponipea mtoto, niliona mtoto ikiwa anamwaga damu hapa kwa mkono. Nikauliza Baba Jose, kwani mtoto amefanya nini? Na nilikuwa nimempea mwangia nishikie. Baba Jose akaniambia si labda amekarwa na kakitu. Hii hapo sikushikanisha mtoto amefanya nini. Ilikaa hiyo mwezi ingine mtoto akaanza kugonjeka vitu huku kama vitu za kufura kindani. Ile nilimpeleka Mama Lucy alipewa tu dawa. Akaanza kuzidiwa, mtoto anagonjeka. Nilimpea sister yangu anakaa hapa Machakos. Mtoto akaanza kuzidiwa, sister yangu akampeleka General ya Machakos. Ile alipimwa akapatikana ako na virusi za ukimwi. Leo mtoto wangu anameza dawa, lakini nikikumbuka atameza dawa akufe. Tulienda kukaa hiyo nyumba, huyo brother yake, huyo mwanaume na mimi kitanda moja, kwa sababu hii ni Nairobi.
Aya, ati hii ni Nairobi.
Sikuwa mimi niliambiwa nitashanuliwa maisha.
Ati mlikuwa mnakaa na nani na nani?
Huyo jamaa aliponipeleka na huko cooperative, aliniambia yeye anataka kunioa.
Mm.
Na akaniambia na nyumba anakaanga na shosho,
Mhm. Mhm.
na atanipelekea brother yake tukaange mahali pamoja sisi wote. Mimi vile tu alienda akaitisha huyo brother yake Nyamafila kifunguo. Nikadhani nyumba si ya huyu mwanaume.
Mm.
Tukaanza vile jioni ilifika brother yake na yeye akakuja ikiwa amebeba nyama.
Mm.
Nikamuuliza, na kwani tunalala tukiwa watatu? Akaniambia eh. Mmoja tu alikuja akaniambia huwezi kukaa hapa kwangu, sina bibi, utanipea.
Mhm.
Na ilibidi nimpea kwa sababu aliniambia nikikosa kumpea atanitoa kwa nyumba.
Mhm.
Na kwa sababu sikuwa nataka tufukuzwe, nilimpea chini ya maji na nikanyamazia. Nikasema sitaambia bwanangu.
Na
Hiyo siku brother yangu akizikwa, hiyo kaburi ikiwa hiyo sanduku ikiwa imewekelewa pale nje, kulikuja nyoka mbili, moja inatokea hapa na ingine inatokea pale. Zikakuja kukuja kukaribia watu wale walikuwa wamekaa wakaamuka, wakauliza kwani hii ni nini?
nyoka zilikuja mkizitazama.
Nyoka mbili. Kila mtu akizitazama, watu wakaanza kusema kwa Mutisya kuko na majini, unaona?
Mm.
Mama stepmother akaondoka akaenda. Na bado kuko na mazishi. Zile nyoka hazikuenda mbali, ziligojea mwili ulipoanza kupelekwa kwa kaburi, zikaingia ndani. Ajua yeye anakuanga mshirikina. Kwa sababu kuko na siku alionekana nyumba ya babangu ikiwa hana nguo, anaroga na msichana wangu.
Alipatikana kama hana nguo akizunguka kwa nyumba yenu.
Ameinua nguo huku juu, huyo msichana wangu kakiwa standard 4, ameinua nguo huku juu akiroga.
Mm.
Na huyo msichana akamuuliza, shosh, kwani unafanya aje? Akamwambia nakojoa. Akamwambia kwani mtu akikojoa anainua nguo zote? Msichana alienda akaita auntie. Akamwambia kuja uone. Na yeye sister yangu akamwambia nakuitania, kile ulikuwa unaweka toa. Ikiwa utoi nikuitanie. Hakutoa. Sister yangu alienda akaita hawa vijana vijana. Wakamwambia ikiwa utoi tutakuchapa. Si ndio alianza kutoa akiwekanga kwa mfuko.
Nini sasa?
Si anafanya miujiza zake akituweka kwa mfuko.
Karibu sana Mawea. Umesema ni Mawea.
Asante.
Tukitaka kukujua sana Mawea, tunaweza taka kujua kuzaliwa kwako, masomo, kuolewa, hadi tufikie mahali tupo. Karibu sana Mawea.
Kutoka utotoni mwangu.
Kwanza tukitaka kujua majina yako kamili.
Mimi naitwa Caroline Mawea Mutisya.
Kawea Mutisya.
Mutisya.
Mutisya. Ehe. We muzeo?
Ni museo
We muzeo vio. We mukata.
Namukanesa.
We mukanesa. Hiyo ndio tu Kikamba najua, na ingine ya kuomba maji. Nenda kiwo.
Wenda kiwu.
Ya, nataka maji. Haya, karibu sana katika Dela Documentary. Kwa majina yako kamili.
Naitwa Caroline Mawea Mutisya.
Kulelewa.
Mimi nimezaliwa Ukambani ya Mwingi. Babangu alikuwa ameoa wanawake wawili, ambapo mamangu ndiye alikuwa mdogo. Kulikuwa mama mkubwa.
Mama mkubwa alikuwa anaishi maisha ya kututesa, lakini baba alikuwa na pesa. Baba alikuwa askari.
Babako alikuwa na pesa, alikuwa anafanya kazi gani? Oh.
Baba vile alikuja akafariki, tuliachwa na mama. Kwa boma ya mamangu ule mdogo kulikuwa watoto 10. Sisi ni sisi wa mwisho, niko na pacha. Na kwa boma hii ingine ilikuwa na watoto 7. Mama na yeye akakuja akagonjeka magonjwa ambayo ni kama ya ushirikina, akakufa.
Unamaanisha aje mama alikuja akagonjeka magonjwa ya ushirikina?
Alikuwa amefura sehemu za siri, kitu ilikuwa inakaa kama kipimbo. Vile ango akampeleka kwa waganga, wakasema kwa Kikamba inaitwa waike. Walimpeleka kwa waganga, wakaenda wakamtengeneza, na ikakuja hiyo kitu kama ikakaa hivyo kama inapona, ikamuua.
Ikamuua. Ilikuwa kubwa sana ama?
Ilikuwa imefura huku sehemu za siri. Na mama vile alikufa tulipata shida sana, kwa sababu mama wa kambo hakuwa anataka kutuona. Alikuwa anatufanyisha kazi zile ngumu ngumu, na watoto wake wanafanya kazi nyepesi. Hawa madada zangu wengine wakubwa wakachukuliwa na maneiba wale wako na pesa. Sisi na pacha huyu yatima tukakaa nyumbani. Sisters na brothers wakaenda na hawa watu wa nyumbani wako na pesa. Sisi na sister yangu pacha tukabaki ile nyumbani tukiwa na brother yetu mkubwa alikuwa anafanya kwa kisiagi mwingi. Sasa brother yetu alikuwa akatupeleka kwa mama wa kambo, akamwambia kaa na hawa watoto. Mama wa kambo akakataa, akasema siwataki kwangu. Brother yangu alikuwa anatufungia kwa nyumba, mateso ambayo nilipatana nao. Anatufungia kwa nyumba, anaenda kwa kisiagi. Saa 7 anakuja kutufungulia. Pale kwa nyumba sisi tulikuwa tunalia tukiwa na pacha yangu, tukililia mama akuje, mama ambaye hatakuja. Brother yangu ni yeye atakuja atufungulie tuone kajua na aturudishe kwa nyumba. Tukaishi hiyo maisha ya kuteseka mpaka akafika mahali akatupelekea anti. Anti tukaenda kukaa kwake. Tulipokuwa huko kwake, masista zangu wakamaliza shule, wakakuja wakatukujia nyumbani huko kwa anti, akatuambia turudi nyumbani. Sasa pale pale tukiwa pale nyumbani, kuko na sister yangu mmoja amesoma walimu, anasomeshea huyu huku Kitui. Akajuana na watu wa hawa wanachukuanga watoto mayatima. Hatukuwa tunaenda shule, tulikuwa sisi tumerarukiwa na tunakula maisha ya shida. Tuliona tu wazungu wamekuja kwetu, akatupiga picha na wakatuambia tugojee majibu. Masiku haikuenda, Mungu ni wa huruma. Tulipelekwa Children's Home na kuanga Kitui. Tulipofikishwa huko Children's Home, tulikuwa watoto wadogo, hatukuwa tunaweza kujifulia nguo. Tulikuwa tunafuliwa ni wale tulipata huko wakubwa. Mpaka tukafika mahali, tukafika age ya kwenda shule. Tukapelekwa shule, tukaanza kusoma. Lakini vile sasa hiyo masomo, sister yangu akafaulu, akapelekwa shule ya secondary, na mimi nikapelekwa shule ya college ya kushona manguo. Mimi nikamaliza. Yeye akaperform vibaya, akaambiwa masomo wazungu hawaleti pesa, eti mtoto akikosa kuperform vizuri form 2 anatoka. Yeye akatoka, akaambiwa atafute college anataka. Akatafuta college tu na yeye ya kompyuta akatoka. Tukamaliza tukaenda nyumbani. Huyo brother yetu alikuwa bado nyumbani, huyo alikuwa anafanya kwa kisiagi. Akafika mahali akaanza yeye akakuwa mwizi mkubwa. Vile tulitoka Children's Home tulikuwa tumepewa zawadi na wazungu, zawadi mingi na pesa. Vile tulifikisha nyumbani ambapo hatukuwa tunajua kama brother yetu ashakuwa mwizi. Alitafuta master key akafungua sanduku, akaiba zile vitu zetu ambapo ni za yatima. Sister yangu akamuuliza, unafanya hivyo kwa nini na hao watoto ni yatima? Alichukua hizo vitu akaenda nazo, akaenda akauza. Sisi tulimwachia Mungu. Sasa pale nyumbani ikabidi sasa tunakaa na bibi ya brother yangu. Yeye hana mtoto. Bwanake akakuja akafariki, alikuwa anauza muguka. Aligongwa na gari akakufa.
Kifo yake ilikuwa ya maajabu sana kwa sababu alitoka asubuhi mapema akaenda kazi. Kufika kwa geti anasemanga alipatana na mwanamke mweupe ambao alikuwa amevaa kanchu. Vile alienda kazi ya kurudi, gari iliangukia kwa barabara. Following day mamangu huyo stepmother akakuja. Na kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na mambo ya uchawi, alikuja ikiwa ameweka kiatu moja sando, ingine rubber shoes.
Kwa nini?
Yeye ni mchawi. Akakuja ikiwa ameweka hii nguo ni ndogo, ingine kubwa yake, unaona nguo ni kama ni mbili. Bibi brother yangu alimwambia unafananisha nguo kwa nini? Alimwambia usitake kujua ni kwa nini. Hii boma yenu itakuwa kicheka. Bibi ya brother yangu alinyamazia. Hiyo siku brother yangu akizikwa, hiyo kaburi ikiwa hiyo sanduku ikiwa imewekelewa pale nje, kulikuja nyoka mbili, moja inatokea hapa na ingine inatokea pale. Zikakuja kukuja kukaribia watu wale walikuwa wamekaa wakaamuka, wakauliza kwani hii ni nini?
Nyoka zilikuja mkizitazama.
Nyoka mbili. Kila mtu akizitazama, watu wakaanza kusema kwa Mutisya kuko na majini, unaona? Mama stepmother akaondoka akaenda. Na bado kuko na mazishi. Zile nyoka hazikuenda mbali, ziligojea mwili ulipoanza kupelekwa kwa kaburi, zikaingia ndani. Zilipoingia ndani, pastor alisema huyo jamaa atazikwa leo, brother yetu atazikwa leo, atazikwa kesho Sunday saa 8. Kwa hivyo kaburi ikuje ichimbwe asubuhi. Mwili ulirudishwa kwa nyumba na akazikwa hiyo Sunday.
Kwani zile nyoka zilienda zikaenda kwa ile shimo?
Ile shimo sasa ikafunikwa na ikapandwa ndizi. Hakuzikwa. Akasemekana atazikwa following day. Alizikwa Sunday. Alipozikwa Sunday, masiku haikuenda sana sana. Mimi nikakuja nikapatana na mwanaume, nikasema wacha hii maisha imekuwa ya shida sana, wacha nioleke.
Haukurudi shule?
Sikurudi shule tena, maisha yetu ilikuja ya shida.
Na saa hiyo ulikuwa form?
Tulikuwa sasa tumemaliza children's home, tukarudi pale nyumbani.
Oh. Sasa mlimaliza children's home ukiwa na miaka ngapi?
Mi nilimaliza nikiwa na 20 years.
Oh, 20 years. Or at least ulikuwa adult.
Sasa vile tulirudi pale nyumbani, maisha ni ya shida. Bibi ya brother yangu amebaki na watoto watatu na bado sisi tuko hapo nyumbani, bado ni yatima. Yeye amekuwa yatima na bado ako na yatima wengine. Maisha ikakuwa ya shida, hadi kukula ni shida. Niliona kwa sababu mimi nilikuwa nimezaliwa mbele ya huyu mwingine twins yangu, niende tu nikatafute maisha yangu. Nilienda tu nikizurura, nikapatana na mwanaume, akaniapproach, akaniambia anataka kunioa. Ambapo yeye alikuwa anataka kunichezea maisha kwa sababu nilikuwa mdogo na nilikuwa na shida. Aliponiweka mimba, nikaulizwa mimba ni ya nani, nikaambia bibi ya brother yangu ni ya fulani fulani. Walienda wakamuuliza hii mimba ni yako? Alitoroka akasema mimba si yangu. Bibi ya brother yangu akamwambia ikiwa hawa ni watoto yatima, mtoto yatima umefanyia hivyo utaenda mbali. Nilikuja nikajifungua. Sister yangu akasema nitafanyiwa DNA. Vile tulifanyiwa DNA, mtoto akakuja, mtoto ni wake.
Hata yeye alifanyiwa DNA?
Yeye
Aliitikia kufanyiwa DNA?
alitoa pesa yake. Tukafanyiwa DNA, mtoto akakuja ni wake. Akaambiwa huyu mtoto ni mtoto mdogo, kwa hiyo hadi huyu mtoto wake utamsaidia. Alisaidia mwezi mmoja. Huyo alikuwa mahali kwao kulikuwa kunaitwa Chuso. Vile alisaidia mwezi mmoja, yeye alitoka tu kama anaenda nyumbani, hakuwa anatuletea chochote, alikuwa analeta kama 1,000 inapatikana kwa ofisi ya watoto. Bibi ya brother yangu anaenda kuchukua. Sasa vile bibi ya brother yangu akamwambia mtoto anataka kuingia shule, ndivyo huyo jamaa akamwambia hii itawezekana. Bibi ya brother yangu na yeye akamwambia utaona mazuri ikiwa utasaidia msichana wangu. Alitoka tu akienda nyumbani, alianguka na gari akakufa.
Kwani huko kwenyu kulikuwa na uchawi inakaaje?
Bibi ya brother yangu alimwambia utaona vizuri itu hivyo.
Hivyo tu.
Hiyo siku akasema anasafiri nyumbani, hakufika kwao, alikufia kwa barabara. Mamake akapigiwa simu na bibi ya brother yangu, kwani amleti pesa kwa ofisi? Akasema kijana amekufa. Yule alikuwa anasaidia huyo mtoto. Hiyo mambo yangu ikaanza kukua ya kung'ang'ana pale na pale. Nikaanza kuchota maji.
Nachotea mjengo kama hii nipate pesa ya kulisha huyu mtoto wangu, kwa sababu hadi huyu bibi ya brother yangu alikuwa bado na watoto. Naenda na andikwa vibarua na watu huko nipate pesa ya kulisha mtoto. Na mtoto wangu akakua. Sasa vile mtoto wangu alikuwa na tu na mashida.
Akafika hadi miaka ngapi?
Mtoto akafika kama miaka 7. Vile alifika miaka 7 kuko na sister huyu pachangu na yeye akafanikiwa. Akaenda akaandikwa pharmacy. Akaanza kunisaidia kulea mtoto. Akakuja akapelekwa shule. Vile alipelekwa shule, mtoto wangu alikuwa bright kwa akili.
Alikuwa mjanja, alikuwa mwerevu.
Ni mwerevu hadi wa leo hii. Sasa akakuja akapelekwa shule akasoma vizuri. Alipofika standard 8, sasa mtoto wangu ni mkubwa, amemaliza form 4.
Amemaliza form 4. Wa, na sasa unajua unaonekana ukiwa mdogo sana, mimi nilikuwa nadhani uko 21.
Hapana. Mtoto wangu amemaliza form 4. Alipomaliza standard 8 alikuwa na 358.
358. Wow.
Aliperform vizuri.
She was so, alikuwa so bright.
Aliperform vizuri mpaka akachukuliwa na mama mwingine wa huko kwetu MCA, akasema ni yeye atasomesha. Sasa akaanza kukaa nyumbani kwetu, lakini anasomeshwa na huyo MCA. Akafanya form 4 hii mwaka imeisha. Sasa ako nyumbani bado tu tunangojea kama kuko neema ya Mungu mwingine atamchukua aende amsomeshe mbele ya hapo.
Alifika form 4.
Amemaliza form 4 ile mwaka imeisha.
Oh, last year. Alikuwa na grade gani?
Alikuwa na C. C con.
Alikuwa na C. C. Bado ako kazi ama hayuko kazi?
Hayuko kazi.
Ako na namba ya simu? Ama oh, basi lakini utatupatia namba yako ya simu venye mtu maybe anaweza taka kumpatia kazi ama kuongea na yeye.
Niko na namba ya sister yangu. Sawa.
Aha.
Sasa wajua, sasa mtoto wangu bado ako pale nyumbani, lakini changamoto mingi nikiwa pale nyumbani ilikuja nikagonjeka nikiwa na huyu msichana wangu. Nilienda, bibi ya brother yangu alinituma akaniambia enda kwa duka ukatubaie chakula. Sikujua kama kwa ile gate yetu kuko na mitego imetegwa. Nilienda mimi nikaruka na nikaenda kwa duka nikabai chakula nikalete. Tulipika vizuri. Usiku hiyo nilianza kusikia kama kitu nilikanyanga huku chini ya miguu kama nawashwa. Nikaambia bibi ya brother yangu nasikia muwasho. Kaniambia amka nikupake anointing oil. Alinipaka. Mimi nikadhani simepona. Asubuhi kuamka mguu ulifura ukakuwa mkubwa kabisa. Kama saa 9 hivi mguu ukaendelea kufura mpaka huku joint za kiuno. Bibi ya brother yangu akasema hii si kawaida. Sikuwa naweza kwenda kukojoa. Nikifika kwenda kukojoa makojoa inapita peke yake. Ambapo ilikuwa ushirikina. Bibi ya brother yangu alinikimbiza kwa uganga.
Mganga ama mchawi? Daktari.
Walinipeleka kwanza kwa mganga.
Oh, mganga, daktari.
Mganga. Mganga ni ule wa kutibu.
Mchawi.
Mganga.
Mganga, daktari.
Nilipelekwa kwa mganga. Mganga alinitengeneza na akanipea kitu inakaa majani nikuje nioge nayo. Na majani nikioga nayo nisijikamue. Hii majani ijishikilie kwa mwili. Nilikuja nikaoga nayo. Nikidhani nitapona, sikupona. Ikaanza sasa ugonjwa unaendelea na kuzidi. Walinipeleka general ya Mwingi, nikalazwa hospitali. Nikapewa hii ka wheelchair kakutembea kwa sababu sikuwa naweza kutembea. Nikiwa pale pale kwa kitanda, mama bibi ya brother yangu akaniambia ukiwa kwa dirisha, kwa sababu umelala kwa dirisha, ukiona mama stepmother anakuletea chakula, afadhali uchukue ka wheelchair usukume mpaka kwa choo. Kamwambia sawa. Ilikuwa Saturday. Nikiwa nachungulia niliona mama stepmother na msichana wake ikiwa wanakuja kuniangalia. Nilikuwa nimepewa hadi miti ya kujishikilia kwa sababu sikuwa naweza kutembea, mguu mmoja ulikuwa umefura excess. Nilijishikilia mpaka hiyo room ingine ya wanaume, nikaingia kwa choo. Na nikaambia huyu tuko na yeye alikuwa amegonjeka ugonjwa wa sukari. Ukiona huyo mama amefika hapa mwambie niliambiwa niende nyumbani. Mama alikuja akauliza msichana wangu wako? Akamwambia hapana, msichana aliambiwa aende Kenyatta, hayuko. Mama alitoka na akaacha chakula. Alipoacha chakula, huyu mama bibi ya brother yangu mimi nikarudi nikalala. Sikukula ile chakula.
Bibi ya brother yangu akakuja akaniambia hii chakula tunaenda kumwaga. Aliichukua akaenda akaimwaga. Alipoimwaga following day mimi sikuwa nakula kabisa. Madaktari walikuwa wameniuliza shida ni nini, nikawaelezea. Nilikuwa nimeenda kupigwa picha mpaka ya kifua sionekani ugonjwa, nikapigwa picha mpaka za huku sehemu za siri sionekani ugonjwa. Inakatwa tunyama tunapelekwa Garissa sionekani ugonjwa. Ikiwa pale pale niliona pasta ambapo sikuwa najua ametokea wapi. Alikuja na msichana mdogo sana. Kaniambia utaamini kama Mungu anaponyesha, hii yako si ugonjwa, ulikuwa unatolewa kafara na mambo imezindikana. Na nilikuwa nimesikia kama kifo mimi imenikaribia kwa sababu sikuwa nakula. Huyo pasta alikuja akaniombea. Aliponiombea akaniambia niamini ama Mungu anakuwa. Asubuhi yake nikaambiwa nimejichajiwa niende nyumbani. Bibi ya brother yangu akauliza madaktari anaenda nyumbani ikiwa amefura mpaka tumbo? Akasema, daktari akamwambia yeye aende nyumbani hakuna ugonjwa unaonekana. Nilipelekwa nyumbani. Huyo pasta bado akatufuata nyumbani akatuombea. Aliponiombea, maajabu ni hii. Alipotuombea huyo pasta alisema huyu washikashika aka kama msichana ama kuko na kitu amebeba. Huyo msichana aliniambia nitoe nguo zote. Alinipaka tu mafuta.
Msichana mdogo, mtoto ama?
Msichana mdogo hakuwa na matiti. Alinipaka tu mafuta. Vile alinipaka
Alikuambia utoe nguo zote?
tukaingia hiyo nyumba tu na bibi ya brother yangu. Ile alinipaka mafuta, alitoa maua ya mazishi. Unaijua ile ya yellow. Maua ile unawekeangwa kwa kaburi.
Na alitoa wapi?
Nilikuwa sasa mi sijui, mi sikushikanisha.
Alitoa kwa mwili wako?
Alifanya tu hivi, kufanya hivi alitoa maua. Hiki kitu kikubwa cha maua. Akasema msichana alikuwa karibu akufe, masiku haikuwa imefika, ilikuwa imebaki masiku chache akufe. Bibi ya brother yangu ile ua akachoma. Kuchoma pale kulikuja kindege kingine kinakuanga na kijicho kikubwa. Kwetu tunakiitanga ndundulu.
Dundu.
Pastor
Oh, kwa kizungu ni O. O L W. O.
kilikuja kikamburuka kikasimama mahali niko. Pastor alienda kukiwekelea mkono hivi akasema mtaona mahali kitamburukia.
Si ni inakaa paka? Uso kwa uso inakaa paka.
Kilielekea kwa mama stepmother kwa sababu tumepakana tu na fence. Ikamburuka side hiyo ingine. Huyo pastor akasema huyo mama mtamuona hapa kesho asubuhi. Mimi nililala vizuri. Hiyo asubuhi yake mama stepmother alikuja kuniona. Kaniuliza, yeye msichana umepona? Nikamwambia yeye nimepona kwa miujiza ya Mungu. Alitoka ikiwa amekasirika na akapigia bibi ya brother yangu kelele sana, ambapo hatukushikanisha alimpigia kwa nini, na tukajua yeye anakuanga mshirikina, kwa sababu kuko na siku alionekana nyumba ya babangu ikiwa hana nguo anaroga na msichana wangu.
Alipatikana kama hana nguo akizunguka kwa nyumba yenu.
Ameinua nguo huku juu, huyo msichana wangu kakiwa standard 4, ameinua nguo huku juu akiroga. Na huyo msichana akamuuliza, "Shosh, kwani unafanya aje?" Kamwambia nakojoa. Akamwambia kwani mtu akikojoa anainua nguo zote? Msichana alienda akaita auntie, akamwambia kuja uone. Na yeye sister yangu akamwambia nakuitania, kile ulikuwa unaweka toa, ikiwa utoi nikuitanie. Hakutoa. Sister yangu alienda akaita hawa vijana vijana, wakamwambia ikiwa utoi tutakuchapa. Si ndio alianza kutoa akiwekanga kwa mfuko.
Nini sasa?
Si anafanya miujiza zake akituweka kwa mfuko vile sasa alikuwa ameziweka. Unaona? Akazitoa kabisa.
Alikuwa anatoa nini sasa?
Hapo hatukushikanisha. Tukaona si watu tukiwaambia wanasema ni uongo. Akapatikana kwa neighbor akiroga wakiwa na msichana wake wameshikana hizi viuno. Msichana ana nguo, mama ana nguo. Sasa alikuja akagawia msichana. Ukitaka huko Ukambani, ukitaka kugawia msichana uchawi, unagojea msichana anazaa vichwa zote.
Ati anazaa vichwa.
Vichwa zote.
Vichwa ni hebu tufanye tuelewe.
Unazaanga. Sasa unazaanga, ukizaa baba, unazaa mama. Unazaa anko na unazaa anti. Hizo ni vichwa zote.
Oh, sasa umezaa vichwa zote nne.
Ili mama sasa anakugawia uchawi. Kwa sababu akigawia ikiwa hujazaa hizi vichwa zote hutazaa tena, mambo ya kuzaa inaishia hapo, unafungwa. Ni uchawi.
Hiyo mambo yangu sasa ya utotoni ilikuwa hivyo. Sasa nikakuja nikakuwa msichana mkubwa. Nikaona sasa maisha ni ya kung'ang'ana, nikaona nikapata tu msichana mwingine rafiki yangu anti wa huko Ukambani wa mbali, akanileta Nairobi, ambapo sikuwa najua Nairobi ni wapi. Kwa sababu sikuwa nimevuka daraja kukuja Nairobi, maisha yangu ilikuwa ya Ukambani. Nilikuwa mshamba wa kupindukia. Nikakuja Nairobi. Nikaanza kukaa na ule mama kwa ile nyumba yake. Huyo mama na yeye alikuwa na mamake, walikuwa wanakaa pamoja. Mama alikuwa wa kupelekwa kwa choo na mkuja unampea chakula. Huwezi ukaenda mbali. Unakuja unampea chakula, unafua nguo, unamtayarisha mpaka masaa ya jioni.
Alikuwa mgonjwa wapi?
Alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sukari ilikuwa imemsababisha mpaka akakuwa kama akaona kaujinga fulani. Sasa nikaanza kukaa na ule shosho hapo. Nikafika mahali nikiambia huyu mama nataka kiatu, ananiambia yeye haja yake si kiatu, alinileta Nairobi nikae kwake nishanuke. Nikajiuliza sasa hadi panti nitakuwa natoa wapi? Imagine panti nilikuwa nakata nguo zangu najiweka kama hii always.
Oh, pad, ulikuwa unatumia manguo kama pad.
Naanza nikateseka kabisa, nikaona hii maisha sitaivumilia. Sasa siku moja nikitoka hapo nikienda kununulia huyo mama dawa, nikapatana tu na Masai mwanamke. Tulikuwa friends tu, alikuwa anakaa anauzia kaduka hapo. Nikamuuliza naweza kusaidika tu nipate kazi hata ikiwa ni ya kufua. Kaniambia nitakupeleka mahali usaidike kwa mtu fulani. Hii nilipelekwa Dandora. Kwa huyo mama alikuwa ananiitia kazi ya hoteli. Kukiwa pale kulikuwa na Mkisii. Tukajuana na ako kasichana kalikuwa kanafanya hapo, lakini kalikuwa kanatoka saidi ya Kayole. Akiniambia Kayole, mimi sijui Kayole ni wapi kwa sababu Nairobi sikujui. Ule msichana tukajuana, akaniambia usiwahi kurudi kwa huyo mama tena. Na mimi sasa nikasema na mimi sitarudi hadi hizo manguo zangu naacha pale. Si nikarudi sasa, nikaenda na huyu msichana akanileta mpaka kwa nyumba yake. Nikakuja sasa kwa huyu msichana kwa nyumba, tukaanza kukaa na yeye. Nikamwambia mimi sitarudi hiyo area hadi sitarudi Dandora kwa sababu ataniona. Msichana akaniambia mimi nitaendelea kazi lakini nitakuwa nakuacha kwa nyumba. Ploti alinileta, kila nyumba ilikuwa inauzwa pombe, pombe ya chang'aa. Ambapo kwa maisha yangu sikuwa najua pombe ni nini na pombe ni kusema nini. Na ploti nilienda, wasichana wote walikuwa wanajiuza
Kwa plot mzima.
kwa ploti, na ilikuwa kila nyumba inauzwa chang'aa. Nikavumilia kwa sababu sikuwa na mbele hadi mwisho, nilivumilia kwa sababu nilikuwa najiuliza nikitoka hapo naenda wapi, sijui Nairobi. Nikaanza kukaa kwa ule msichana. Huyo msichana analeta wanaume, niko kwa nyumba, na analeta mwanaume analala tu na yeye, mimi nalala kando, mwanamke katikati na mwanaume. Na kwa sababu mimi sina mtu, najikunja. Kwa sababu sikuwa nimezoea ile maisha.
Mnalala kwa kitanda moja.
Lakini mwanamke ako na mwanaume.
Mwanaume sasa analala katikati ama mwisho?
Analala na huyu msichana. Kwa sababu
Hata alikuwa analala tu ukiwa hapo hivyo.
na kwa sababu sikuwa nimezoea.
Na wanafanya zile mambo ukiwa hapo
Na ananiambia tu hii ndio maisha ya Nairobi, wacha nikukaribishe Nairobi.
Nairobi.
Mimi nikaendelea kukaa tu hivi. Yeye anaamka asubuhi ananiambia hizo bed sheet ni kama lazima fua. Hiyo ni kazi nilipokutoa Dandora nilikuwa nakuletea hiyo maisha. Nikushanue, ujue kama hii ni Nairobi. Na kwa sababu sikuwa na fare ya kurudi Ukambani, niliona wacha tu nivumilie. Nikavumilia. Naona tu wanawake wanaenda wanakunywa pombe, wanajidunga, mashindano za kujidunga.
Wanajidunga.
Wanakunywa pombe, wanakula miguka, ambapo mimi sikuwa najua miguka ni kusema nini, wanalewa. Naanza kuitwa na hao wasichana, mjinga wewe, wewe ni mjinga, wewe ni mshamba. Utashanuka lini? Mimi nikiwa pale pale kwa ule msichana, na kwa sababu kwa hiyo nyumba, kwa hiyo ploti kulikuwa mama mwingine mzee kabisa, alikuwa ameweka mama kijana mdogo.
Mama mzee ameweka kijana mdogo.
Kijana mdogo. Huyo kijana siku moja nikienda kubrush meno akaniambia, nasikianga wasichana wakikuita kamshamba. Mimi nataka kujua wewe ushamba wako ni nini. Kwenda kunipea pombe, nikamwambia mimi pombe situmiangi kwa sababu sijawahi kukunywa kwa maisha yangu, hadi naona maisha ya maajabu. Akakuja akaniambia si ukuje siku moja nikupeleke mahali.
Mimi akaniambia si uende pale kwa chief tupatanie hapo. Nikamwambia mimi sijui kwa chief ni wapi. Si tukasafiri, akaniambia sasa twende. Alinipeleka Soweto. Kufika Soweto, mimi sikuwa najua kama ni Soweto napelekwa. Nilipelekwa kwa pombe.
Kayole Soweto.
Nilipelekwa kwa pombe. Kuingia pale nikasikia wanaume wanadansi, wanawake wanadansi. Kuangalia nikamuuliza huku ni wapi? Hiyo huko bado kulikuwa kumeshikana mpaka na lodging. Nikamuuliza huku ndiko unanileta nilale? Nilimwambia mimi hapana, mimi nirudishe mahali umenitoa. Si nikaanza kulia. Huyo mwenye kilabu akamwambia huyu msichana mtoe nje tusishikwe. Si alinitoa. Kutoka pale pale nilipatana na mwanamke anakaa Woria. Huyo mwanaume alikuwa amesimama. Nilikuwa sasa nimesimama, ni usiku, nimejishikanisha hivi. Mwanamke Woria akaingia. Alikuwa amesimama hapa, akaniuliza mama, shida ni nini? Nikamwambia mimi sina kwa kwenda na sina kwa kutoka. Akaniuliza nini? Unataka kazi? Nikamwambia eh. Kaniambia sasa, saa hii ni usiku. Na najua kesho asubuhi nikikwambia ukuje kwangu utakujua. Nataka twende na wewe uone Nasra. Utajua kujirudisha. Nikamwambia sijui Nasra ni wapi. Si mama tukaenda tu na yeye mpaka Nasra, akaniambia kwangu ni hapa na sitakuachilia. Kesho asubuhi nitakuonyesha njia mahali umetoka uendee nguo. Akaniuliza ama na kitambulisho, nikamwambia eh. Si asubuhi yake akanirudisha mahali alinitoa. Mimi vile alinirudisha sikuwa na direction tena ya kwenda Kayole kwa sababu sikujui. Nilianza kuulizia Kayole ni wapi.
Uko Soweto.
Niko Soweto. Si nikaingizwa gari, nikafikishwa Kayole. Ambapo nikifika Kayole sijui kwa nyumba ya ule mama. Si nikakaa pale kona kwa sababu sikuwa nashikanisha. Ukiwa pale niliona ule mwanaume. Sijui alitoka wapi, akakuja akanishika mkono. Kuja twende. Hakunipeleka kwa ile ploti yao. Alinipeleka na huku kama naenda cooperative, akaniingiza kwa pombe. Akaniambia aje, mimi si eti ni pombe nataka ukunywe. Nataka nikuulize kama unaweza kukua girlfriend yangu, tukae na wewe. Kwa sababu ule mama nakaa na yeye ni mama mzee. Nilikubali kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya shida. Nilikubali kukaa na ule mwanaume. Na mwanaume akakuja akaniambia hadi yeye hakuwa na nyumba, alinipelekea brother yake. Alikuwa anakaa hapa Nyamafila. Tulienda kukaa hiyo nyumba, huyo brother yake, huyo mwanaume na mimi kitanda moja. Kwa sababu hii ni Nairobi.
Aya? Ati hii ni Nairobi.
Sikuwa mimi niliambiwa nitashanuliwa maisha.
Ati mlikuwa mnakaa na nani na nani?
Huyo jamaa aliponipeleka na huko cooperative, aliniambia yeye anataka kunioa. Na akaniambia na nyumba anakaanga na shosho. Na atanipelekea brother yake tukaange mahali pamoja sisi wote. Mimi vile tu alienda akaitisha huyo brother yake Nyamafila kifunguo. Nikadhani nyumba si ya huyu mwanaume. Tukaanza vile jioni ilifika brother yake na yeye akakuja ikiwa amebeba nyama. Nikamuuliza na kwani tunalala tukiwa watatu? Akaniambia sisi tunaenda hivi na yeye aende hivi.
Sasa yeye atalala kwa miguu.
Huyu brother yetu.
Na nyinyi
Na ni brother ya wamezaliwa pamoja.
wa mama moja.
Mama moja.
Yeye alale kwa miguu na nyinyi kwa kichwa.
Anaitwa Maina. Na huyu na yeye anaitwa Jacob.
Wa Kikuyu.
Tulilala hivyo. Asubuhi huyu jamaa wa nyama akaamka mapema akaenda akaniachanisha na huyu brother yake. Brother yake akaniambia wacha niende nikaasoaso nione kama nitapata kitu nikuletee. Alienda akaaso akapata kitu. Huyu mama sijui alijua aje, akakuja nikiwa hapo nimelala, akakuja akanibishia, ni wewe umechukua mtu wangu. Kamuuliza mtu wako mgani? Huyu mama alinichapa. Mimi na mimi kwa sababu sikuwa najua mbele ala mwisho, niligojea huyu mwanaume nikakuja nikamuelezea. Huyu mwanaume naye alijipeleka pale kwa chief. Akasema na apelekee huyo mama barua, wakapelekana hapo, akamwambia mimi sikutaki, wewe ni shosho mzee na siwezi kukupelekea mamangu. Si huyo mwanaume sasa vile alimwambia hivyo, si huyo mwanaume wakaachana na huyo mwanamke, tukaanza kukaa na huyu mwanaume.
Sasa ukaanzia kuishi na huyu mwanaume.
Na ako na brother yake na mnalala kwa kitanda moja.
Na yeye brother yake akafika mahali na yeye akaoa mwanamke. Saa hiyo zote tuko wanawake wawili na wanaume wawili kwa ile nyumba.
Wawili. Kitanda moja ama mnalala watu wanne kwa kitanda moja.
Kitanda moja.
Na mambo ilikuwa inafanyika aje?
Sasa ulikuwa unatoka unaenda, wengine wanaingia. Tukikaa huko nje hao wakimaliza na sisi tunaingia, lakini tunapika chakula moja, sisi wote tunakula.
Na usiku.
Usiku huyu wa wanyama yeye hakuwa anakuja sana kwa sababu ile ni girlfriend.
Oh. Oh, girlfriend hakuwa anakuja. Hakuwa anaishi huko.
Hakuwa anakuja. Sasa tukaendelea hiyo maisha, nikaambia huyu bwanangu hii ni maisha ya mateso, hata kama afadhali ya mahali nilikuwa nakaa kwa vilabu. Sasa si ndio huyu mwanaume akaniambia wacha nikutafutie kanyumba. Kanyumba kwa sababu ule mwanaume ni kazi yapata kupotea. Tukaenda tukafungiwa. Akarudi akanipeleka, badala anipeleke mbali akanipeleka tena kwa mwanaume mwingine. Kama yeye alikuwa amezoea maisha ya kuwekwa. Unaona? Hakuwa amezoea maisha ya kujitafutia. Akanipeleka kwa mwanaume mwingine. Huyo mwanaume hana bibi. Ameniacha ile nyumba. Ile nyumba inauzwa chang'aa. Nikaanza kukaa tu, sasa nakaa tu na wanaume, masaa ikifika nitalala huku saa 8, saa ile atakuja.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku sasa customer wamepungua.
Na huyu mwanaume umeletwa kwa hii nyumba yake, hakuwa anakuuliza ni nini umebeba?
Ni siku moja tu alikuja akaniambia, huwezi kukaa hapa kwangu, sina bibi, utanipea. Na ilibidi nimpee kwa sababu aliniambia nikikosa kumpea atanitoa kwa nyumba. Na kwa sababu sikuwa nataka tufukuzwe, nilimpea chini ya maji na nikanyamazia. Nikasema sitaambia bwanangu.
Na bwanako hakujua?
Na hakujua. Nikasema hiyo ni siri yangu na Mungu na huyo mwanaume. Ili nipate kwa kukaa.
Usifukuzwe.
Tusifukuzwe.
Msifukuzwe pamoja na bwana.
Na mtu wangu tupate kwa kuishi. Tuliishi hapo mpaka akaniambia nimepata tu pesa kidogo, acha tuende tukakomboe nyumba. Sawa, alikuwa na ile hamu ya kukomboa nyumba, lakini masiku kienda anafinyika ile nyumba hatalipa tena. Tukaenda tukapata kanyumba. Tukafika mahali akafungiwa. Akaniambia wajua hii maisha ya kulipa nyumba sijazoea vile. Tukafungiwa, sasa tukaishi maisha. Tukafika mahali sasa tukaenda matopeni. Nikapata kakazi tu at least kwa woria. Na mimi nikashanuka sasa, nikajua Nairobi naenda kujitafutia kazi. Sasa vile nilianza kuenda kwa woria, huyo mwanaume nikakuja nikambebea mimba, nikaona sitaishi na huyu mwanaume miaka mirefu na sijambebea mimba. Acha nimbebee mimba at least aone hadi mimi nataka kuoleka. Nilimbebea mimba. Ilikuwa 2022. Nilipombebea mimba ikiwa na miezi 7 ikanifinyilia hadi siwezi nikaenda kazi. Nikagonjeka sana. Nikimuuliza kwani hii ni magonjwa ya kawaida, ananiambia ambapo yeye alikuwa anakunywa dawa na sikuwa najua. Na kwa sababu mimi sikunywi dawa nikagonjeka zaidi.
Au the time ulipata mimba hukuenda hospitali?
Sikuenda, hakuwa ananiambia niende.
Hata clinic?
Alikuwa ananikataza, ananiambia tutazalia kwa nyumba.
Hata clinic hukuenda?
Sikuwa naenda. Mpaka mimba ikafika miezi 7. Sasa vile nilianza kugonjeka nikaona mimi hapana, hii magonjwa imezidi. Akanipeleka macho. Vile alinipeleka macho, waliponipima hawakuniambia, walimwambia. Lakini vile aliambiwa alinyamazia chini ya maji. Unaona? Mimi sasa vile nilienda pale nikamwambia hapana, wacha nianze kliniki huku Kayolewani hivyo nione kama nitapata usaidizi. Nilienda direct mpaka Kayolewani. Walinituma kwa watoto. Nilipofanyiwa test ni kila kitu nilipatikana nikiwa positive.
Wa, pole.
Mimi nilistuka sana, ambapo sikuwa natarajia hivyo kwa maisha yangu kwa sababu mimi ni yatima. Nililia machozi ikatoka, ikaisha. Nikashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi, nitaambia bibi ya brother yangu nini. Nilikuja kwa ile nyumba nikajikunja kwa sababu ule mwanaume hiyo siku hakuleta chakula. Na nikajirudisha hapo back kiasi. Maisha ilikuwa ya kuteseka. Na sasa tena maisha imekuwa ya kuteseka. Nitameza dawa kila siku. Daktari hakunipea dawa hiyo siku. Aliniambia enda ufikirie kama utaweza. Niliporudi kwa nyumba nilikaa siku 2 bila kukula. Ikiwa sitaki kukula. Aliniuliza ni nini hutaki chakula. Ilibidi nimwambie.
Na nikamwambia kesho daktari amekwambia kesho twende na wewe, anakutaka. Hakukataa. Tulienda na yeye. Aliulizwa maswali, akasema yeye hajawahi anzia dawa. Wakamwambia tuambie ukweli. Walipompima walimwambia wewe ni mtu umeanzia dawa kutoka kitambo, lakini unatuficha chini ya maji. Yeye hakukubali. Mimi nilipewa dawa na akaulizwa kama anataka kuanziwa dawa, akasema hapana. Ambapo alikuwa anazichukua hospitali ya Mama Lucy na hakuwa ananionyesha kadi. Nilipokuja kwa nyumba na hizo zile dawa, wajua hizo dawa ukianza ziko na challenge, ukizikunywa unasikianga kama kutapika kwa sababu hazija kuzoea kwa mwili. Nilikuwa nazikunywa natapika ile dawa, na meza ingine natapika. Nasema sitazikunywa, wacha nikae nikufe. Naona hapana. Nazuilia ule mtoto kwa sababu aliniadvise nikizikunywa mtoto ataambukiziwa. Nilizikunywa mpaka nikazoea. Pale pale siku moja alitoka akaenda kazi, nikaachwa kwa ile nyumba. Nikasema mimi ninakaanga hivi mjinga na sichunguzangi vitu za huyu mwanaume kwa nini? Alikuwa amezoea akiamuka anachukua hii mfuko ya mattress, anaingiza hizo dawa kwa karatasi kanakaa nylon, anaziweka ndani katikati ya mattress.
Katikati ya mattress ama?
Sasa siku moja nikitoa ile cover nifue, dawa zikaanguka zikiwa na kakadi. Nikaangalia ile kadi nikaona ni ya Mama Lucy. Nikaangalia na hii yangu nikaona zote zinaandikwa the same. Nikaangalia zile dawa nikaona ni kama zile zangu. Sikuziguza tena. Ile mattress hadi sikuifua tena. Hiyo cover nilirudisha vizuri, nikarudisha zile dawa na nikajifanya kama sijui. Alipokuja jioni nilimuuliza, hakika Jacob unamezanga dawa? Akanyamaza. Nikaona wacha nitoboe siri. Nikamuuliza na dawa niliona mahali mahali, kwani si za ujo ugonjwa? Akaniambia hapana, hizo za sukari. Nikamwambia hapana, hizo dawa si za sukari. Ndio nilimwambia siku ile tutaanza kwenda kliniki, si utanipeleka na ubebe zile dawa. Sina mimi nikazibeba makusudi. Nikaenda ikapelekea daktari kwa sababu sikuwa nimejua hizi dawa ni za nini. Daktari akaniambia huyu ni mtu alianza dawa mapema, alikuwa anakuchezea akili. Mimi sawa nikasema kuanguka sikuteleza. Hiyo imekuwa hivyo, ikimwagika hizo leki, siwezi kusanya tena. Nikaanza kukaa na ule mwanaume ikiwa tu na mimba. Changamoto ilikuja sasa. Eti huyo mwanaume nikimwambia nipee, wajua ni kibarua yake ni apata kupotea. Nikienda nikimwambia nipee pesa ya kwenda kununua manguo, ananipea tu pesa ya kutosha 200 ya chakula. Uniambie sasa mimi nitatoa nguo wapi za mtoto? Ilianza tu kwenda kwa Wasomali ikiwa nimebeba hiyo mimba ya miezi 7, naenda nafua nguo nipate pesa ya kununua manguo. Nikajikaza, nikapata pesa nikanunua manguo, nikasaidiwa tu kuna watu na marafiki, nikapata manguo. Vile nilifika ako kaploti kakafungwa, mali tulihamia mali kuko na mama mchawi. Huyo mama tukakuja tukakosana na yeye kabisa, kwa sababu mtu akiwa na mimba hakuangi na marafiki sana. Huyo mama alikuja akaniwekea kitu kinakaa juice. Kaniambia ushike hii ukunywe. Sikuwa rafiki na yeye. Vile aliniwekea hiyo kitu ni kama iliniaffect kwa mwili, kama alikuwa na ushirikina kiasi. Lakini sisi tumetengenezwa. Mimi hakuna mtu anaweza kuniroga vile unafikiria. Nikakuja sasa nataka kujifungua, masiku ikafika ya kujifungua, lakini siwezi kujifungua. Nikienda Kayolewani naambiwa masiku imefika na siwezi kujifungua. Huyu mama nikifika kwa ploti ananiambia hapana, unaharakisha Karo kwenda kuzaa, masiku bado. Ni Mgikuyu. Alikuwa ameniwekea madawa fulani. Nikamwambia hapana, Mungu wako. Nikakaa vile sasa masiku ya kukaribia ya kuzaa vile ilifika, ilitoka tu hapa nikaenda kwa mama mwingine pale anauzanga maharagwe.
Hiyo mama na yeye ni kama anajua ushirikina na yeye. Aliniwekea maharagwe na alinitemea mate hapa kwa mikono, pu, enda ukajifungue Mgikuyu. Kuko na kitu umewekewa. Enda ujifungue leo. Nilipofika kwa nyumba, niliambia bwanangu hii maharagwe nimewekewa sisikii kuikula. Lakini masaa kama ya saa 9 uchungu ukazidi. Nikamwambia nipakie nguo niende hosi. Akanipakia na akanipakia, kuko na dawa nilikuwa nimepewa na daktari, akaniambia ukizaa mtoto kuko na dawa utampea ya maji, usimwambukizie. Si nikabeba hizo dawa na hizo zangu, nikaenda Kayolewani. Lakini kutokea kwa ile gate tulitoka vizuri, post kama ya stima kama ile. Tukaenda huko kuko na hizi gate za nyumba 10. Vile nilisafiri hiyo gate ya kwanza tukapata imefungwa. Bwanangu akaniambia hapana, tupande hii ya juu, ya juu tuone kama imefunguliwa. Kufika pale tulipata huyo mama. Huyo mama sikuwa anamuongelesha, aliniwekea juice ikiwa amejishika mikono nyuma. Ni saa 9 za usiku. Nikamuuliza, Mama Waithera, saa 9 za usiku nafanya nini nje? Hakuniongelesha. Na mimi sikumuongelesha, nikamzungukia tena, nikamwambia tena, hiyo unafanya itarudia msichana wako. Tukatoka hapo nikaenda Kayolewani. Kayolewani nikakosa kuzaa. Asubuhi nikaandikiwa kwenda kufanyiwa operation Mama Lucy. Nilienda Mama Lucy, bwanangu akaambiwa aende atafute gari. Bwana alitafuta gari. Ile alinifikisha Mama Lucy, aliniachanisha hapo kwa gate, akatoroka akaenda. Mimi nikajikokota mpaka kwa madaktari. Nikaenda nikajielezea, nikaelezea, nikawapea hiyo karatasi ya Mama Lucy ya Kayolewani, wakaona mimi nakuanga positive. Wakanipima, wakaniambia hatuwezi kukufanyia operation saa hii, enda ukaekae hapo kwa kitanda na uzunguke utazaa. Sasa vile maji ilienda kupasuka, ilipasuka ya brown ikiwa imejitani. Wakaniuliza mtoto alikuwa anacheza? Nikamwambia yeye mtoto alikuwa anacheza. Lakini daktari mmoja akaniambia kuko na mama alikuwa amekushikia mavitu mbaya. Pale pale kwenda kuzalishwa, nilizalishwa vizuri. Mtoto alitolewa ikiwa si mgonjwa. Kitu ya maajabu ni hii. Tulipofika kwa ile plot nilikuwa na deni ya nyumba ya 4,500. Tukafungiwa nyumba, niko na katoto kadogo. Bwanangu badala aende akatafute nyumba mahali mbali, alirudi tu kwa ploti. Ilikuwa inakaa ule shushu mzee, ambapo alikuwa amehamia ploti ingine, sijui nani alikuwa amemuelekezea. Tukahama kwa ile ploti. Tulipokuwa kwa ile ploti, nikaacha mtoto wangu. Huyo mama mzee alikuwa amechukuana na mwanaume mwingine. Nikaambia huyo mwanaume nishikie mtoto, vile unaweza kuambia mtu nishikie mtoto nianike nguo. Madaktari, ilikuwa January 2023. Huyo mzee alimcrack mtoto, na kwa sababu alikuwa na huyo mzee alikuwa na kidonda hapa hivi hadi waleo ako na kidonda, na ilikuwa inatoa saa yote usaha na damu. Mtoto aliponipea mtoto, niliona mtoto ikiwa anamwaga damu hapa kwa mkono. Nikauliza Baba Jose, kwani mtoto amefanya nini? Na nilikuwa nimempea mwangia nishikie. Baba Jose akaniambia si labda amekarwa na kakitu. Hii hapo sikushikanisha mtoto amefanya nini. Ilikaa hiyo mwezi ingine mtoto akaanza kugonjeka vitu huku kama vitu za kufura kindani. Ile nilimpeleka Mama Lucy alipewa tu dawa. Akaanza kuzidiwa, mtoto anagonjeka. Nilimpea sister yangu anakaa hapa Machakos. Mtoto akaanza kuzidiwa, sister yangu akampeleka General ya Machakos. Ile alipimwa akapatikana ako na virusi za ukimwi. Sister yangu hakuniambililia, kwanza akanyamaza kwa masiku. Vile sasa nilimpigia simu, nikamwambia mtoto si amekaa kwako sana, si unipe mtoto. Kaniambia hapana, tupatane tauni tukiwa wawili. Afya Center. Sikuji na mtoto, kwanza tupatane na wewe. Nataka kukuona macho macho. Ile tulipatana na sister yangu huko, aliniambia tunasafiri mpaka Machakos. Na si mimi nitakuelezea, nataka kukupelekea daktari Muongee na yeye. Niliposhinda huko kwake, nilipofika jioni niliona akilia. Nikamuuliza kwa nini unalia na si mtu amekufa? Kaniambia machozi mingi iko kwa huyu mtoto, angali ni mdogo na ako na virusi za ukimwi. Mtoto wangu alikuwa na miezi 7 ndio alishikwa na virusi za ukimwi.
Pole.
Nilisikia machozi mpaka nikalia ya kutosha. Sista yangu yeye akanipeleka kwa daktari, daktari akanielezea na akanipea dawa ya tembe nipee mtoto. Nikuange namwekea kwa maji, ikinyunyuka nampea. Hizo dawa ziliaffect mtoto kidogo, alikuwa brown akakuwa mweusi kwa sababu dawa hazikuwa zimezoea mwili. Mtoto akaanza kukunywa dawa. Sister yangu akaniambia, huyu bwanangu akampigia simu akamwambia, safirisha watu wangu niwapate town. Alitusafirisha na akatuwekea mizigo, akatupata town. Vile sasa nilikuja, huyu bwanangu akaangalia mtoto akaniambia, huyu mtoto aki maisha yake imeenda mwisho. Nikamwambia hapana. Si tukakuja kwa daktari wa Kayole One, akatuelezea vile tutaishi na mtoto. Huyo mtoto hadi wa leo, mtoto wangu anameza dawa, lakini nikikumbuka atameza dawa akufe. Sikuangi na maisha mrefu kwa sababu mimi nilipata ugonjwa 2022 hadi wa leo nameza dawa, ambapo sikuwa natarajia kama maisha yangu itafika mwisho. Na saa hii kukula ni shida kwa sababu mwanaume anaweza, kama alienda wiki iliyopita kutafuta kibarua, aliniambia ameenda Thika kazi ya mjengo. Nakula chakula yapata potea, nikipata sawa. Tulimpigia simu tukamwambia tupatane town. Tulipatana na yeye vizuri. Vile tulifika Kayole, alipoona mtoto aliniambia teremkeni kwa nyumba tutaonana huko. Mimi kufika pale nilipata nyumba yangu imefungwa. Na kijana kutoka hiyo wakati akanitoroka kabisa. Hadi kulala ni shida. Nalalanga kwa pombe na mtoto wangu. Nikipata mtu anaweza kunisaidia nalala na ule mtoto. Mkiimagine mimi nakunywa dawa. Saa 12 ninapaswa kupea mtoto dawa. Saa 3 napaswa kupea ule mtoto dawa. Sina chakula.
Na huko kwa pombe ni wapi?
Ni pombe Laikipia.
Eh?
Kwa klabu.
Kwa klabu. Na hukunywangi pombe?
Mimi sikunywangi pombe.
Huko hivyo tuko sahii unaishi?
Sikunywangi pombe na sikuli vitu zote za kulewesha.
Sahii uko tu huko?
Mimi naishi tu huko, nikipata mtu anaweza ama napata mwanaume ananiambia twende nikupee usingizi, itabidi niende kwa sababu sina kwa kulala. Na ninameza dawa, nina riski maisha yangu. Naomba tu kwa rehema ya Mungu, mtu anaweza kunilipia nyumba, anilipie. Na mtu anaweza kunionea kazi, naweza fanya nisaidie mtoto wangu mpaka aende shule. Mungu atambariki.
Asante sana kwa kuweza kutuhadithia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumejua mambo mengi sana sana sana, na tunakushukuru sana na kuomba utusaidie na namba yako ya simu.
07 05 0705
07 0705
191 191 588.
1 191 588. Italeta jina gani?
Eh?
Italeta jina gani?
Stephen Kithendo Wambui.
Stephen Githendo. Kwa nini inaleta hiyo jina na si yako?
Ilikuja huyo bwanangu akachukua kitambulisho yangu akaiba, ikaenda ikapotea. Ilipopotea niliomba jirani yake kitambulisho ni ili nichukue laini naweza wekewa pesa nikipata pesa.
Oh. Kwa hivyo sasa ni uko na hiyo, uko na simu, mtu akikupigia atakupata.
Atanipata.
Wapenzi watazamaji, na waomba mtu mwenye anaweza kuwa na kazi anaweza pea dada yetu hapa hivi, na kama uko na uwezo unaweza msupport aweze kufunguliwa nyumba. Na wengine wenye hatujabarikiwa sana na Mungu, lakini tuko na kidogo chenye tunaweza msupport.
Please, hata kama ni 20 bob, hata kama ni 30 bob, na waomba tumsupport kwa hiyo namba nimeiweka hapo hivyo kwa screen, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Acha tumrescue, tumtoe kwa hiyo maisha, kwa sababu si kupenda kwake kukua kwa hiyo maisha. At least aone pia kuna watu wanampenda, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana kwa kuchagua hii channel na pia mkachagua hii video na ukatazama hii video hadi ukafikia hapo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru. Na pia kuwa tuna imani na kuwa na hope. Maisha itabadilika na maisha itakuwa sawa.
Sawa.
Kazana kabisa na usiwahi lose hope, usiwahi poteza amani. Uendelee kumpenda huyu mtoto wako na uendelee kumlinda, ndivyo akuwe na ile anapendwa na mama na mamake, ndivyo hata akikua akuwe kama amejikubali.
Na Yenyewe kweli.
Asante sana.
Asante nawe pia.